Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii leo bwana inahusiana na maneno ambayo ameyazungumza S2kizy ambaye ni producer wa wimbo wa Sensema, moja kati ya track ambazo zimeleta controversy hapa Tanzania jijini Dar es Salaam katika industry ya mziki wa Bongo Flava, baada ya ngoma hiyo kuonekana kwamba kwa namna moja au nyingine inapambaniwa na wasanii wa pande tofauti tofauti. Yani ngoma ya Sensema bwana imeshatoka na mtu ambaye ameitoa hii ngoma ni Rayvanny na Harmonize. Yani ni collabo ya Rayvanny na Harmonize. Au vipi bwana? Ngoma imetoka, imepokelewa vizuri, inafanya poa sana sasa hivi hapa town, ukipita katika page tofauti tofauti, na ndio ngoma ambayo ina trend namba 1 sasa hivi huko YouTube. Yani imekuwa na hype ya hali ya juu, yani sio kitu cha kawaida kabisa. Ni moja kati ya track ambazo na uhakika kwamba itamrudisha vizuri kabisa kwenye map Rayvanny. Iko on trending namba 1 YouTube kwenye upande wa general trending, lakini pia jana ilikuwa namba 2 kwenye upande wa music video trending, lakini leo hii imeshafika namba 1 tayari, imeshusha wimbo wa Siji wa Zuchu. Umeona bwana, na imefanya mapinduzi. Tutazungumzia kuhusiana na mapinduzi ambayo ngoma hii imeifanya katika video inayofuata, lakini leo kwa sasa hivi hapa nataka tuzungumze kuhusiana na maneno ambayo yameendelea, hii issue imefikia wapi mpaka sasa hivi. Ni kwamba producer wa hii ngoma, mtu ambaye ametengeneza hii beat ni S2kizy, na S2kizy ameweka wazi kwamba ile beat ni mali yake, anaweza akampa msanii yoyote yule akaimba. Kwa hiyo kama mara ya kwanza alimpa BADEST aimbe na Rayvanny, basi sasa hivi ameamua kuflip na kupindua ngoma, akaamua ampe Harmonize aimbe na Rayvanny. Kwa hivyo basi hakuna chochote kibaya, sio kwamba labda amemzuia S2kizy ndo mmiliki wa beat, sio kwamba labda amemzuia BADEST kwamba asitoe ngoma ambayo yeye amefanya, anaweza akampa permit na BADEST akatoa, na hakuna chochote ambacho labda yeye ameenda kinyume, kwa sababu hakukuwa na makubaliano yoyote, kwa sababu ile beat ilikuwa ni mali yake, sema tu alikuwa ameamua kubless msanii yoyote yule afanyie kazi. Kwa hiyo hakuna msanii ambaye labda unaweza ukaona labda eti BADEST anaweza akamshtaki S2kizy au kukawa na chochote, hapana, kwa sababu mali ya ile beat, ile beat ni mali ya S2kizy. So S2kizy amemjibu BADEST kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameelezea hiyo issue. Nataka nikuelezee jinsi ambavyo S2kizy alichokizungumza kuhusiana na hii issue ambayo inaendelea katika huu mvutano wa hawa wasanii, lakini kabla hatujafika mbali nataka nikukumbushe tu uweke maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. So tukirudi kwenye point ni kwamba S2kizy ameamua kutoa tamko, ameamua amjibu BADEST kuhusiana na wimbo wa Sensema. So hapa kuna page imekuja kuripoti, ameandika kwamba mtayarishaji wa mziki wa Bongo Flava S2kizy amemjibu msanii BADEST kuhusu madai ya kuwa ameibiwa idea ya wimbo wake wa Sensema ulioachiwa usiku wa kuamkia leo na mastaa Rayvanny pamoja na Harmonize. Baada ya ngoma hiyo kutangazwa kutoka, msanii BADEST aliibuka na kudai kuwa ameibiwa ngoma hiyo na hakuna taarifa aliyopewa. S2kizy akifanyiwa mahojiano na Double XL ya Clouds FM amesema kuwa yeye ndiye aliyeandaa wimbo huo na ndiye aliyemtumia BADEST. S2kizy alisikika akisema hivi: mimi nahisi ni miscommunication ambazo zimetokea. Mimi ndiye niliyetengeneza biti na nilikuwa na chorus tayari na nimemtumia BADEST na Rayvanny, wote walipenda, na Rayvanny ndiye aliyekuwa wa kwanza kuingiza mistari yake, baadaye alifuata Harmonize then BADEST. Yeye BADEST alichelewa tu, hivyo basi hakuna S2kizy huyo amekuja kumaliza matatizo, anakuambia kwamba hivyo basi hakuna mtu aliyeiba huo wimbo. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo S2kizy alivyozungumza. Lakini pia vile vile hapa kuna page nyingine imekuja kuripoti kuhusiana na the same thing. Wamesema kwamba S2kizy ameweka wazi sababu zilizosababisha wimbo wa Sensema kutoka bila uwepo wa BADEST kwenye ngoma. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mchongo ulivyokuwa. So issue bwana imekuwa ni ndefu sana, watu wengi sana wametia maneno kuhusiana na swala hili. Ni moja kati ya topic ambazo zimekuwa zikimake headline to the maximum sasa hivi huko mitandaoni, kila sehemu ambayo unaopita, imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana wanavizungumzia kutokana na hii situation jinsi ilivyokuwa na the way ambavyo S2kizy amekuja kujibu. Sasa hapa nataka nicheki baadhi ya maoni kwa sababu hii ni moja kati ya ngoma ambazo zimeibua au zimesisimua hisia za watu wengi, mashabiki wengi sana bwana wamekuja juu baada ya kuona kama vile labda unajua ukiangalia tu level za hawa wasanii.
Ni tofauti kidogo. Maana lazima tuelewe kwamba kuna kuzidiana vile vile katika industry, na sio tu katika industry ya mziki, kuzidiana kupo katika kila kitu, hata mtaani. Bwana, tunazidiana kwenye maisha. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kwa upande wa BADEST, ukiangalia level ya BADEST na level ya HARMONIZE na RAYVANNY, unaona kabisa kwamba BADEST bwana kidogo yuko chini. Kwa hiyo watu wengi sana wameanza kuona kwamba huenda labda kwa vile wameona kwamba BADEST labda sio msanii huyo wa hivyo, yani sio mkubwa au hana upepo huo wa kutosha kama the way hawa wengine walivyo, ndio maana wameamua kumnyang'anya huu wimbo. Kwa sababu hata ukiangalia post ya BADEST mwenyewe alivyokuwa analalamika kwa mara ya kwanza kabisa katika ukurasa wake wa Instagram, aliandika kwamba au hii imekuwaje, mbona wasanii wenu wanaimba wanatoa nyimbo za watu, au labda wameona kwamba wimbo ni mkubwa kuliko mimi. Umeona? Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba BADEST mwenyewe alifeel some type of way, kama vile labda amedharaulika kwa namna moja au nyingine. So watu wengi sana kiukweli walikuwa wana back up sana BADEST, lakini baada ya kuonekana kwamba issue yenyewe kabisa hii ilikuwa imesukwa na S2kizy, watu ndo wakaelewa kwamba okay, kumbe producer mwenyewe ambaye ndo mmiliki wa biti ndo alifanya maamuzi hayo. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa basi, jambo ambalo tumelinotice hapa bwana ni kwamba tumepita katika hizi page, tumeangalia maoni ya watu sasa hivi baada ya kufahamu undani zaidi wa hili sakata au hii situation the way ilivyo. Watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa anaitwa Homeboy Tiago anasema kwamba bwana, nyimbo ni ya nani? Inabidi ajibu na hilo swali pia. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba huo ni wizi, mtu hawezi ropoka tu bwana bila kusema. Hii bwana ni mieyusho. Kwa mtu mwingine anasema bwana, nyimbo ni ya BADEST, waache kuleta janja janja bwana hapa, huu ni ushenzi. Kwa mtu anasema bwana, majibu mepesi sana haya, hayana mashiko. Kwa mtu anasema kwamba bwana, kuna mtu anasema ila wanachofanya ipo siku, huu ni huo ukubwa wanaojifanya wako nao, sababu ya network wanazoringia, ipo siku. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu anasema da, bwana, kuna mtu hapa amekuja ameguna tu akasema ila walimwengu. Kwa mtu anasema bwana, au kisa BADEST alipita na shemeji. Hasira za malipizo hizo, na BADEST aliua pia. Kuna mtu ameandika hivyo. Sasa hapa kuna watu wameanza kuhusisha kwamba hawa S2kizy na BADEST bwana walishawahi kushiaga msichana. Sio kwamba alishia kwa wakati mmoja, ni kwamba girlfriend wa S2kizy at the time alivyokuja ku break up naye alikuja ku date na BADEST. Kwa hiyo watu wameanza kuhusisha na hiyo issue vile vile. So ukiwa kama mdau, hebu tuwekee na wewe pia maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Unazungumziaje sababu ambazo amezitoa S2kizy kuhusiana na wimbo huu? Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Yeah, so hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.